Mwanadada, naona umepata adabu. Umefika, naona umefika, umefika, umefika.
Baba, nimerudi.
Naam,
Unakumbuka hiyo story tulikuwa tumepiga hapa ya ule msichana anataka kuwa chizi?
nakumbuka.
Hiyo maneno yote imeenda sana. Amekuwa chizi na nafikiria alishapata adabu yake. Watu wao wakanitafuta, wakaja wakaniomba msamaha. Mi nikaamua nirudi nikuje, angalau tumrudishe akuwe fahamu. Ndio huyu hapa.
Ndio, maneno yako yote nayaweka maanani.
Ndio baba.
Acha nifanye kivyangu.
Ndio baba.
Umefika mwanadada, naona umefika, naona umefika. Chukua miguu mwekelee hapo juu. Naona nguvu zinaenda, naona nguvu zinatoka, naona nguvu zinatoka. Kidogo. Naona umeshika adabu, naona umeshika adabu. Mwekelee miguu hapo. Naona nguvu zinafanya kazi, naona nguvu zinafanya kazi. Mmekubali kumsamea
Ndio baba.
kabisa kutoka rohoni mwako. Mabwana za watu wachana nao, mabwana za watu wachana nao. Achana naye, achana naye.
Achana na yeye. Mababu, mmekubali msamaha wao? Ongeeni nasikiza. Kubali. Naweza mfungua mikono.
Amefaint.
Kama ako sawa. Hey, hapa hivi tumekuwa kwa Daktari Kocho, mwangalia Janet amezimia, amefaint. So sijui nitasemaje guys, nadhani daktari anajua kazi yake, so nampatia muda alafu atakuwa sawa. Juu walikuwa naongea most na Virginia, hebu nimuulize kama itachukua muda gani, alafu kama atakuja akakuwa sawa. Virginia, so muongeleshe daktari.
Daktari, sasa huyu muda utakuwa muda upi?
Naam. Siku chache atakuwa sawa. Ndio.
Nakuaminia.
Okay. Daktari amezungumza manze, amesema atachukua wakati mwingi, ataongea kama atachukua kama dakika kama 5 hivi atakuwa ashakuwa sawa. So tunangoja Janet akuja arudi fiti kabisa. Director, you can just mulika the girl. That's why nawambianga guys manze, nafaa kuwa watu wativu, msianze msifanyange mambo kadhaa kadhaa huko nje, alafu mkifikiria ati hii mambo ati utakuja kusamehewa rahisi. Hizi Janet amepitia magumu sana. So guys, Janet akishughulikiwa manze, aja tukuje tungoje vile daktari atafanya kazi yake. So guys, keep updated. Aja nitawaambia what really happened baadaye. We were just waiting for her awake up, alafu mambo itakuwa fresh kabisa. Thank you so much guys for your support here and there. For those who have just been helping us watch out this about Virginia, leo mambo imeenda kabisa. Hadi mimi kwenye niko saizi natetemeka juu sijaenda place kama hii mzee. Like hii ni kitu new kabisa kwangu, kitu sijaiona. So guys, see you next time. Mambo imekuwa scary kwangu hii side ya daktari. Daktari Kocha alifanya mambo kazi yake, saizi ndo huwa ndo actually Janet amelala. We are just waiting for her amke, then tujue mambo itakuwaje. So keep updated guys. Sijamaliza but takuja kuendeleza vile mambo imeendelea. And you guys, I love you so much.